Walai.
Habari zenu? Naweza ongelesha dakika moja tafadhali? Nilikuwa naomba usaidizi yenu, lakini nimeshinda njaa. Nilikuwa naomba 50 bob munisaidie. Hata tu kama ni 30 bob angalau nipate kitu ya kuweka kwa tumbo.
Ningekuwa nayo ningekuwa ningekupea
Ah, hamna kabisa.
huko town.
Hata 20 peke yake.
Ile
Nimesema hamna. Okay, ni sawa. Habari yako mama?
Nzuri.
Ni wewe unauza hapa? Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia tu na chipo. Nimetembea tembea nimekuja hapa port lakini pesa nilikuja nazo zimeniishia. So nilikuwa naomba tu kama unaweza hata nipimia tu, sijui unapima aje lakini unisaidie tu.
Yaani kusaidia aje?
Hata kama unaweza tu nipatie kidogo nikule.
Mimi nimeajiriwa, najua bosi sasa kazi ya bosi siwezi ingilia. Yaani wewe mwenyewe umetoka wapi?
Mwenyewe kwetu ni Bumala, lakini nilikuwa nimekuja tu kutembea kujua port.
Umetoka tu Bumala kwa shughuli ya kutembea kujua port. Na sio inabidi kama mfuko iko sawa. Una pesa ya kurudisha Bumala nayo itatoka wapi?
Ndio maana hata sijui nitafika aje lakini
Kukula niseme kwa mfano utakula na kurudisha Bumala utarudishwa aje?
ni kunisaidia tu mami.
Lakini utoke tu Bumala unakuja kutembea port. Kushindwa pesa ya lunch, si ni ngumu sana. Bosi nimeajiriwa tu. Sasa ingekuwa yangu tungeona vile lakini nimeajiriwa. Kazi ya mwenyewe ni ya mwenyewe. Ama
Huwezi hata tunipatia kidogo.
sasa hata kidogo haitakumalizia njaa.
Lakini ingekuwa yako ungenisaidia.
Ningekusaidia. Unajua kukula heri nyima mtu kitu lakini kukula mpe akule.
Oh, ni sawa.
Sasa Bumala ndio nyumbani ama?
Mi natoka Bumala lakini nimekuja tu kujua venye port inakaa na nikahisi njaa. Hata nimetoka pale kuomba soda lakini nikaambiwa pia si yao. Ndio maana niko hapa kusema kama unaweza nisaidia tu.
Lakini sasa unajua mimi napendaga kucheka sio kwa ubaya. Najua kulingana na vile uko, ukiambia mtu na haezi amini unasema kitu ya ukweli.
Ni ukweli. Lakini venye nimekuona.
Uko smart, uko naona tu mfuko pia mpaka kuna kitu, huwezi kosa.
Asante. So kwa hivyo mami, mi nafanya na watu wa Epic Love and Inspiration na tunajaribu kutembea kwa mita zetu za Busia tukiangalia wale watu ambao wako na roho mzuri, na venye umetuambia umepita interview yetu. So kwa leo nataka kukuzawadi. Sijui unapima aje chips, lakini nitakuzawadi leo.
Nashukuru.
So kwa leo nataka kuzawadi, si pesa mingi sana, lakini nitakuzawadi. Hii ni shilingi 100 yenye ungeniuzia chips za, kwa sababu nimetoka Bumala nikakuja nje ikaniuma. Si nimeshukuru.
Tena kujiuza chips.
Asanteni.
Ah, nashukuru pia.
Haya.
Ama si nimeongea tu vizuri lakini.
Oh, uko sawa, asante.
Asante.
Okay. Sasa ni? Unauzaje sambusa?
5 5.
5 5 peke yake. 5 5. Na hiyo niko na 5 kwa. Unaweza nini? Unaweza nipatia tu moja nikule. Moja tu peke yake.
Bila pesa.
Aki sina pesa ni. Naona angalia hivi kumbe sina pesa. Nichukue. Roho safi kabisa. Ah, sister.
Chukua.
Basi wewe ni mzuri.
Gani ndio
Mrembo. Akiwa ni mzuri, sikuwa nimeamini kama unaweza nipatia free.
Kwani kupea mtu kitu ni shida?
Kuna wengine hawezi kupea. So mimi kuna kitu nafanya inaitwa social test. Na nimetaka tu kukutest kama uko na moyo wa kusaidia mtu. Na kwa hivyo nataka kuzawadi. Hiyo unauza shilingi ngapi? Shilingi 5. Sasa mimi leo nataka kuzawadi. Na hii pesa hata tuseme tu ni wewe ulikuwa unatafuta. Sawa sawa. Hii pesa ngapi? 400, eh? Na hii? Na hii? 100. Nimeshukuru.